Mimi Hemedi Ramadhani wa Shutikali TV na kuletea dondoo za usajili wa msimu wa mwaka 2017-2018. Tukianza na Aishi Manula, goalkeeper wa msimu wa mwaka 2016-2017, kipa bora kabisa, amesajiliwa na klabu ya Simba Sport Club akitokea Azam FC kwa kandarasi ya miaka miwili. Simba Sport Club wamemsajili John Bocco Adebayo akitokea klabu ya Azam FC baada ya kuwa na mabadiliko kadhaa ya kimfumo katika klabu ya Azam FC. John Bocco Adebayo ni mchezaji ambaye amecheza katika ligi ya Tanzania bara kwa kiasi kikubwa katika mafanikio makubwa, lakini pia Simba wameweza kumsajili John Bocco Adebayo kulingana na uzoefu wake wa ligi, lakini pia wameona anaweza kuwasaidia katika anga za kimataifa ambapo Simba wamerejea kwa kupata nafasi hiyo baada ya kushinda katika fainali ya Azam Federation Cup msimu wa mwaka 2016-2017. Lakini pia usajili wa kwanza wa Azam FC kwa Mbaraka Yusuphu, mchezaji wa Kagera Sugar ambaye alikuwa akicheza kwa mkopo akitokea Simba Sport Club, amesajili Azam kwa kandarasi ya miaka miwili. Shomari Kapombe, mchezaji wa Azam FC, amesajiliwa na klabu ya Simba Sport Club katika msimu wa mwaka 2017-2018 akitokea Azam FC. Wakati huo katika misimu kadhaa aliweza kucheza Simba Sport Club, baadaye akielekea Sweden na kurejea nchini akisaini Azam FC. Amesaini Simba kwa misimu miwili na sasa ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sport Club. Benedict Haule, goalkeeper bora kabisa wa Mbao FC ambaye amedaka kwa mafanikio katika mechi za mwisho kabisa hizi. Amekuwa ni kizingiti kikubwa kwa klabu za Simba na Yanga, especially ukiangalia mechi ya Simba ya fainali ya Federation Cup, dakika za mwisho kabisa goli la Kichuya linaipa tiketi ya kupanda ndege kuelekea kimataifa Simba Sport Club. Kipa huyu Benedict Haule amesaini kandarasi ya miaka miwili katika klabu ya Azam FC. Lakini pia Azam wameweza kumsajili Salmin Hoza, kiungo mshambuliaji kutoka Toto African ya Mwanza, na Waziri Junior, beki bora kabisa wa klabu ya Toto African ya Mwanza kwa kandarasi ya miaka miwili akitokea Toto African ya Mwanza ambayo imeshindwa kuendelea na ligi katika msimu wa mwaka 2017-2018. Tunamalizia dondoo za usajili katika klabu ya soka ya Young African ambao ndio mabingwa wa msimu wa mwaka 2016-2017 ambao wakionyesha kusuasua katika msimu wa mwaka 2017 katika usajili, wamemsajili Pius Buswita kutoka Mbao FC, beki bora kabisa huyu. Endelea kuwa nasi kupata dondoo za usajili wa huu ambao unaendelea hivi sasa katika msimu wa mwaka 2017-2018 ni hapa hapa shutikali.co.tz katika tovuti yetu, lakini pia unaweza kutupata Shutikali TV katika upande wa YouTube, lakini pia katika upande wa social media unaweza kutupata shutikali_tz katika upande wa Instagram, lakini katika upande wa Twitter na Facebook unaweza kutupata Shutikali. Shukrani na asanteni sana.